Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini niendelee kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Huduma ya Kristo. Lakini pia tuna mitandao ya kijamii kule, tuna page kwenye mitandao ya kijamii kule Facebook tuna page, Instagram tuna page, kule TikTok tuna page, kule Twitter tuna page. Yaani mitandao yote ya kijamii kule tuna page, kule Thread tuna page. Mitandao yote ya kijamii tuna page kule, ziko zinaitwa Huduma ya Kristo. Ingia kule, like zile page, zifollow, na Mungu atakuinua kwa kupitia huduma hii ya Kristo. Siku ya leo tunakwenda kuendelea na somo ambalo tulianza, somo ambalo linaitwa Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Hebu tuendelee na sehemu ya tano. Sehemu ya tano ni sehemu ambayo inahusu vyanzo vya uchumi. Vyanzo vya uchumi. Vyanzo vya uchumi. Kwa tuliangalia chanzo cha kwanza na cha pili. Leo tunaangalia chanzo cha tatu cha uchumi. Chanzo cha tatu cha uchumi. Chanzo cha tatu cha uchumi ni mali. Asset, mali. Ndio maana kwenye video za nyuma niliwaambia huko mbeleni nitaongelea vizuri hiyo asset au mali. Hakuna uchumi wowote unaosimama au ulioko duniani ambao haujihusishi na mali. Mali ndiyo moyo au ndio injini ya uchumi. Narudia tena, mali ndiyo injini ya uchumi. Hakuna kitu ambacho, hakuna kiumbe hai ambacho hakina mali. Narudia tena, hakuna kiumbe ambacho kinaishi ambacho hakina mali. Kila kiumbe kina mali. Ng'ombe wana mali za kwao, mbuzi wana mali za kwao, mbwa wana mali za kwao, binadamu wana mali zao. Hakuna kiumbe ambacho kina uhai kisichokuwa na mali. Hata Mungu pia ana mali zake. Anasema fedha na dhahabu na vyote ambavyo vinajaza hii nchi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kuna vitu au kuna mambo au kuna hali zilizoko ulimwenguni ambazo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hakuna ambacho hakina mali. Sasa mali ni nini? Nilitafsiri katika video ile ya kwanza, lakini sio vibaya nikakukumbusha. Tulisema mali ni chochote kinachokusaidia kufika malengo, au chochote kinachokuwezesha kufika malengo, au chochote kinachokupeleka kwenye malengo yako, chochote ambacho kinakusaidia kufanikisha mahitaji yako, kufanikisha malengo yako, kufanikisha hatima yako, kufanikisha maono uliyokuwa nayo, kufanikisha mipango uliyokuwa nayo. Chochote kile ambacho kina huo uwezo au kufanikisha tu ndio kinaitwa mali, au kwa lugha ya wenzetu kinaitwa asset, kinaitwa mali. Lakini tafsiri ya mali haiji kwa maana moja. Tafsiri ya mali inaletwa na maono uliyokuwa nayo. Tafsiri ya mali inaletwa na malengo uliyokuwa nayo, mipango uliyokuwa nayo, hatima iliyoko ndani yako, nafasi ambayo Mungu amekupa hapa duniani, au nafasi uliokuwa na serikali. Ile ndio inakutafsiria kipi ni mali, kipi sio mali. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mali tunaipata kwenye malengo uliyokuwa nayo. Malengo yangu mimi ndiyo yataongea kipi ni mali, kipi sio mali. Malengo ya kampuni yako uliofungua yatasema kipi ni mali, kipi si mali. Malengo ya kanisa yatasema nini ni mali, nini si mali. Malengo ya nchi yatasema kipi ni mali, kipi si mali. Kuna ambavyo kwa wengine sio mali, lakini kwa wengine ni mali. Kuna vitu kwangu mimi ni mali, kwa mwingine sio mali. Sawasawa na kichaa. Kichaa anakwenda jalalani, anakota makopo, takataka, Anaweka mgongoni, anajifungia, alafu anatunza yale makopo. Huyu kichaa kwa sababu hana akili, kaona haya makopo ndio mali. Anakaa nayo kila siku pale kwake, kumejaa kopo kibao pale kwake. Anaona kabisa kwamba hizi kwake ni mali. Hauzi, hafanyi chochote, anafurahi tu akiziona. Kwa sababu gani? Huyu kichaa ana shida ya akili. Kwa sababu ana shida ya akili, anashindwa kutafsiri kipi mali, kipi sio mali. Bwana asifiwe sana. Kwa malengo yaliyoko ndani yako ndiyo tasema nini ni mali, nini si mali. Kwa mfano, ukienda kwa wafugaji, mali za wafugaji sio nyumba walizokuwa nazo, mali zao ni wale ng'ombe waliokuwa nao. Ukienda kwa wakulima, mali ya mkulima sio mazao, mali ya mkulima ni shamba. Shamba alilokuwa nalo, ile ndio mali yake. Kwa sababu yeye ni mkulima, ukulima unasema mali katika ukulima ni shamba. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria kulima lazima kwanza atafute awe na mashamba mengi makubwa. Kwa hiyo na huyu mtu akiweza kusimamia haya mashamba, huyu mtu ana uwezo wa kufikia malengo aliyokuwa nayo, au akafikia destiny yake, au akafikia maono ya kwake au mipango yake. Why? Katika ukulima, mali ya mkulima ni nini? Ni shamba, ni ardhi. Haleluya. Ukija katika kanisa, mali ya kanisa ni watu, sio fedha, sio fedha, sio hela. Katika uchumi wa kanisa, katika uchumi wa kanisa, ukitaka kwa mchungaji ambaye anafikiria kutengeneza uchumi wa kanisa, jambo la kwanza anatakiwa ajue mali ya kanisa ni watu, wala sio fedha. Ni kweli fedha huwa inatumika kuweza kuclear vitu mbalimbali au kuwezesha vitu fulani fulani, lakini fedha haisimamishi kanisa. Fedha haisimamishi kanisa, fedha. Lakini watu ndio wana uwezo wa kufanya kanisa likawa imara. Kwa hiyo mali ya kanisa ni watu. Anasema nyinyi ni nyumba, nyinyi ni shamba la Bwana na jengo la Mungu. Kwamba watu wao ndio jengo. Kwa hiyo asset, mali ya kanisa ni watu. Ukija kwenye biashara, mali ya biashara ni bidhaa. Biashara isiyokuwa na bidhaa, hapo hakuna biashara. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kumbe tofauti zipo. Ukija kwenye Biblia, ukimwangalia Kaini na Abeli, angalia mali zao. Mmoja mali yake ni ufugaji wa wanyama, mwingine mali yake ni nini? Ni kilimo. Nini ambacho kilifanya mpaka Habili akauawa? Mali, mali tu. Habili alitoa vizuri, alitoa vizuri mali yake kwa Bwana. Mungu akafurahi. Na Mungu hajafurahia tu, hajafurahia ile sadaka. Amefurahia moyo wa Habili, moyo wa Abeli. Akaambia Habili, Kaini, na wewe kafanye. Mwenzako amefanya, nimemkubali, na wewe kafanye. Kwa hiyo ugomvi wa mali ukaanzia pale. Mali ikawafanya hawa ndugu wakawa hawaelewani. Kaini akaenda kamuua ndugu yake kwa sababu ya mali. Ndio maana katika mali ukikaa nazo vibaya, unaweza ukatengeneza ugomvi katika mtaa, ugomvi kwenye familia, ukajikuta ndugu zako wote unawaona hawafai, takataka kwa sababu ya mali. Kwa hiyo ndio maana huwa tunafundisha uchumi ili watu wajue jinsi ya kudhibiti, jinsi ya kumanage. Nenda kwa Abrahamu, mali za Abrahamu na yeye pia ni mifugo na kilimo. Nenda kwa nani huyu anaitwa Solomon. Mali za Suleiman ilikuwa ni nyumba, alijenga nyumba za kupanga Israeli nzima, akapangishia watu. Kwa hiyo Suleiman mali zake zilikuwa ni nyumba. Na ni Mungu alimwambia jenga. Bwana asifiwe sana. Ukija kwa Yesu, Yesu mali zake hazikuwa fedha, hazikuwa goldi, hazikuwa samaki. Mali ya Yesu ilikuwa ni watu. Shida yake ilikuwa ni kubwa, ni watu tu. Kwa ataombea watu, ataponyesha watu. Shida anataka watu wa kumtumikia yeye, watu wa kumtumikia Mungu.
Kwa malengo ya Yesu ni kuwakomboa watu, awapeleke kwa Mungu. Kwa hiyo sio mali. Ndio maana Yesu hakushughulika na kujenga nyumba, hakushughulika na kutafuta magari. Kipindi kile ilikuwa ni farasi ndio magari yao, punda. Kwa hiyo kabisa hakutafuta hivyo vitu. Alijua mali yangu mimi ni watu, niwafanye watu kuwa wanafunzi wangu basi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa mali yako ni nini? Mali, yani lazima uidentify mali, ujue mali zako wewe ni zipi. Na ili kujua lazima ujitambue, unaelekea wapi? Unataka ukifikisha miaka 50 uweje? Uweje? Ukifikisha miaka 60 uweje? Miaka 70, 80, 90 uweje? Yaani ile namna ambayo wewe unafikiria uweje ndio itakwambia mtu gani ni mali, mtu gani sio mali. Ndio itakwambia katika watoto uliokuwa nao 6, 7, 3, 4, malengo yako yatakwambia katika hawa wanangu watatu au wanne watano, yupi ni mali? Katika hawa ndugu zangu wanaonizunguka na marafiki na jamaa na watu wote ambao niko nao, malengo yako yatakwambia katika huu mzunguko wa hawa watu wanaokuzunguka, yupi ni mali, yupi si mali. Sasa Mkristo lazima utambue una mali gani. Utajuaje una malengo gani? Maono yako ni nini? Waona nini? Hali yako ya maisha na wewe ukiangalia itakwambia wewe una hali mbaya ya maisha. Sawa. Nafanya nini? Lazima nijikwamue katika hii hali. Najikwamuaje? Sasa unaangalia. Lazima nianze kutafuta mali. Kuna mali, kuna watu ambao ni mali, unaanza kuwatafuta. Kuna vitu ambavyo ni mali, unaanza kuvitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna uchumi usiokuwa na mali. Yaani ukiondoa mali, umeondoa uchumi. Na wewe lazima ujue mali zako wewe ni zipi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mali ndio chanzo cha tatu cha uchumi. Nenda kaanze kutafuta mali za wito wako. Wewe ni mchungaji, usianze kujihusisha na mambo ambayo hayakuhusu. Jihusishe na mali zako. Jihusishe na mali zako. Uchungaji unasema katika uchungaji mali za uchungaji ni zipi? Wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu kama mimi. Ziko mali za kuwa mtumishi mwalimu ni zipi? Wewe ni aposto, ni mtume, mali za kitume ni zipi? Uzijue. Wewe ni nabii, lazima ujue mali za kinabii ni zipi, ufahamu. Sasa ukishajua ndio sasa unaingia katika kuzisimamia. Bwana asifiwe sana. Yamkini wewe ni mfanyabiashara, ujue pia. Wewe ni mjasiriamali, ujue. Wewe ni mtu wa siasa, ujue mali zako ni zipi. Kwa mfano kwa hapa Tanzania watu ambao wametambua sana mali zao ni zipi ni watu wa siasa, watu wa politics, watu wa siasa. Ukweli kabisa, yani wale wametambua kabisa mali zao ni nini. Ndio maana wakiingia kwenye siasa huwaga hawafanyi kosa, kwa sababu wanajua sisi watu wa siasa mali yetu ni nini? Maneno. Maneno tu. Yaani sisi siasa maneno, maneno. Yaani hapa chukua neno hili, tafutia hili, tafutia hili, weka hivi, maneno. Sisi wa Kristo mali yetu imani. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa Mkristo mali yake ni imani. Kwa Mkristo mahali ambako hakuna imani anatakiwa aache, yani aache mara moja. Mimi nisipokuamini kuna vitu kabisa hatutashirikiana kabisa. Sababu najua katika Ukristo Mkristo ataishi kwa imani. Nikianza tu kupata mashaka na wewe, kuna vitu kwa kweli hatutashirikiana. Lakini pia nikiona wewe una mashaka na mimi, jambo la kwanza nitahakikisha hayo mashaka hayapo. Yaani nitafanya kila kitu ambacho uamini kwamba mimi niko hivi.
Mimi sio feki, mimi niko hivi. Hapa hakuna ubatili, hapa hakuna unafiki, hapa hakuna hila, hakuna, hapa hakuna fitina. Mimi niko hivi, ni hivi. Yaani nitafanya kila namna ili uniamini. Kwa hiyo Mkristo atakiwa aishi kwa imani. Ibrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Kwa hiyo Mkristo atakiwa aishi kwenye mambo ambayo ana uhakika nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yale ambayo wewe una uhakika nayo ndio unatakiwa uishi hapo. Usiishi kwenye vitu ambavyo hauna uhakika navyo. Usifanye biashara ambayo unajua kabisa hii sijui vizuri. Tafuta kwanza uhakika ndio ufanye. Usifungue mradi ambao hauna uhakika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi hebu tuingie tuangalie chanzo cha mwisho, alafu baada ya hapo tutaingia katika video nyingine. Hebu tuangalie chanzo cha nne na cha mwisho ambacho kinahusu uchumi. Chanzo cha nne cha uchumi ni uzao au mazao au uzalishaji. Hakuna uchumi usiokuwa na production. Hakuna uchumi usiokuwa na mazao. Hakuna uchumi usiokuwa na mazao. Ukiona una hali ngumu ya maisha, ujue ulivyo navyo havizai. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, unisikilize. Ukiona una hali ngumu katika biashara, ujue vilivyoko ndani ya biashara havizai. Ndio maana una hali ngumu katika hiyo biashara. Ukiona kanisa lina hali ngumu, ujue ndani ya hilo kanisa kuna viongozi ambao hawazai. Ndio maana kanisa linapitia hali ngumu ya uchumi. Kanisa halina maendeleo, halizai. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao hawazai. Wanatakiwa hawa watu wafanywe ili wazae. Taasisi yako haipigi hatua, kampuni yako haipigi hatua, taifa halipigi hatua, mtaa haupigi hatua, ukoo haupigi hatua. Why? Hauzai. Umefungua mwenyewe, labda umeajiriwa mahali hivi, umetafuta hela zako vizuri kwa jasho, kwa shida, ukaona hebu nianze kuinvest, niwekeze labda kwenye mashamba, ukanunua mashamba yako vizuri, au tena labda ukajenga nyumba zako vizuri, ili angalau sasa zile nyumba yani zikujengea uchumi mzuri. Ghafla tu mashamba yale yanaanza kukupa hali ngumu, au majengo ambayo umejenga yanakuletea hali ngumu. Tatizo hivyo vitu havizai, au viko kwenye eneo ambalo hakuna uzazi, au tena wanaosimamia hawazai. Kwa hiyo unashughulikia wapi? Kwenye swala la uzazi, uzao. Na Biblia iko wazi kabisa. Anasema hivi kwenye ile Yohana 15, Yohana 15, Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kwa hiyo ukiona una hali ngumu katika uchumi, nenda kashughulikie vile ambavyo havizai, viondoe. Viondoe. Maneno manne, viondoe. Nenda kaondoe. Ukishaondoa, weka vinavyozaa. Yaani kuna hali ngumu za maisha ambazo wajitakia mwenyewe. Huyu rafiki yangu sana, huyu bana, huyu mshikaji wangu wa muda mrefu sana, ni kweli, lakini hazai kwenye maisha yako. Huyu mtu hazai, anakutia hasara kila siku, anakufanya unakuwa na majonzi. Unaamua hivi, tawi ambalo halizai kata, ondoa. Umefunga, okay, umeanza, okay. Ngoja niwaambie watu ambao mnafanya biashara, ambao ndio mnaanza biashara.
Biashara ukianza, labda umeanza na labda let's say ni biashara ya nyanya, umefanya miezi mitatu minne, huoni picha yoyote, katilia mbali, chana nayo, chana nayo kabisa. Nenda kwenye vitunguu, test ya vitunguu kwanza, maana wewe pale ambacho unataka upate uhakika, biashara ipi ambayo itakutoa. Ibrania 11, imani ni kuwa na uhakika, na Mkristo anatakiwa aishi kwa uhakika. Ufanye biashara yenye uhakika. Huo uhakika unaupataje? Kwa kuja, kuna wakati lazima ujaribu. Imani huja kwa kusikia, kwa kuona, kwa kugusa na kujaribu. Yaani imani inaingia kwa mtu mara hizi mara nne. Yaani kwa njia ya kwanza atasikia neno la Kristo, ataona Kristo, atagusa Kristo, alafu atatest. Tomaso alisema hivi, Yesu apewe kipande cha samaki ale, sababu mizimu waga haili, mpeni ale tumuone huyu kama ni Yesu, kama ni Yesu kweli. Yesu alipokula ndio akaamini. Na wewe ni hivyo hivyo, nenda kwenye biashara, chukua vitunguu vyako, weka pale. Mwezi wa kwanza haviendi, wa pili haviendi, alafu unaona vinaanza kukutia hasara. Kabla havijatia hasara, ondoa, toa, toa, yaani kata mapema sana. Alafu chukua nyingine, vitunguu, chukua nyanya, weka, na vyenyewe vinaenda, toa haraka sana, ondoa haraka sana hicho kitu. Hakuna aina basi hebu nianze biashara ya kuuza maji. Ukaanza, ukaona mbona inaenda hii, mbona inaenda hiyo hiyo, ndo kamatia hiyo hiyo hiyo, ndio asset hiyo hiyo, ndio mali hiyo hiyo, ndio mali. Shikilia hiyo hiyo moja, ikuze, itanue, iende hiyo. Sasa kuna mtu mwingine sasa anang'ang'ania. Wakati mwingine labda biashara haina shida, labda unauza ni maji haya, kweli yanakwenda, lakini umeajiri mtu, tangu umemweka huyo mtu vitu haviendi, haviendi. Huyo mtu muondoe haraka. Lakini kuna mwingine ambaye leo hii tangu mkutana naye unaanza kuona mambo yako yanasogea. Huyo mtu mshike, hata kama akikukwaza mshike tu vizuri, endelea kumhudumia vizuri, fuata anachokuambia, utastawi. Haleluya. Mimi nilikuwa nafanya mimi na ndugu yangu mmoja tulikuwa tunashirikiana kufanya mradi mmoja hivi wa ufugaji kule Marangu kule Kilimanjaro, wa ufugaji. Ule mradi ulikuwa ni mzuri sana. Ulianza vizuri kabisa na ule mradi huwa unalipa kuanzia baada ya mwaka mmoja mpaka mwaka na miezi mitatu ndio huwa unaanza kulipa. Kwa hiyo ukaenda tu vizuri. Tumefika sasa kwenye kipindi cha mwaka ule sasa tuanze kuvuna. Wasimamizi ambao walikuwa pale, shida zikaanza. Yaani kabla hasara haijaingia, nikaongea na yule na rafiki yangu yule ndugu yangu, bana, hii kitu hebu tuache. Tuache kabisa hii kitu, hapana. Hii tayari hii jakamoyo hili. Shida hii. Sababu sisi tuko mbali. Mimi niko Arusha, mwenzangu yuko mikoani huko. Alafu sehemu yenyewe ni Kilimanjaro. Yaani yuko mbali, mimi niko mbali. Sasa hii kitu hii itatukosti sana. Tuachane nayo. Tuliacha. Mimi nikachukua ile pesa yangu. Baada ya kuacha tukachukua ile pesa tukagawana, wewe chukua hiyo, wewe chukua hiyo. Mimi ile ya kwangu nikaichukua nikaenda nikafanyia kitu kingine ambacho mpaka leo kinazalisha. Ni hela ndogo sana lakini mpaka leo hii inatembea. Ile hela haikupotea hata mia, imeenda kuendelea na imezaa zaidi. Kwa nini? Nimejaribu kule kwenye mradi ule wa ufugaji, nikaona huu utaniletea shida, nikachana nao. Nikafungua mwingine. Nikafungua wa aina nyingine. Wa aina nyingine ambao huo ulikuwa una support, yaani kuna mradi ambao ukifungua huwa ina support. Yaani yenyewe haizai ila huwa inasaidia huu mwingine uzae. Ndicho hicho ambacho nikaenda kukifanya. Maisha yanaenda. Wewe mwenzangu unaangania biashara ambayo ya kutia hasara. Unataka tu eti ili tu uwe na nini inaitwa nini ile sifa, hadhi. Yaani uwe kama mimi ni mfanya biashara bora, umekaa inakutia hasara kila siku ili tu ulimwengu uone wewe ni mfanya biashara, alafu hasara kila siku.
Mimi hata katika huduma ya Kristo kuna vituo pia nimefunga. Naona sasa vinataka kuanza kuletea stress, mawazo, kuletea shida. Funga. Nilikuwa na tulikuwa na kituo sehemu moja huko miaka ya nyuma, Umasaini kule. Tulikuwa tuna huduma za kule. Tumefunga kule kabisa. Funga, habari ishi. Unawafundisha watu vizuri, unawaombea, wanapona. Baada ya hapo wanakwenda kufanya mila. Sasa mimi hapa nafanya nini? Nafanya nini tena hapo? Nitaenda sehemu nyingine. Sehemu yani TZ ni kubwa. Nchi hii ina mikoa sijui 31. Sasa kama sehemu moja imenishinda, ina sehemu nyingine. Wilaya ziko nyingi sana Tanzania hapa, ziko nyingi. Wilaya hii ikinishinda, nitaingia wilaya nyingine. Nimeingia wilaya ya pale, fanya vizuri, wameanza tena mambo. Yaani walikuwa na hali ngumu sana, hakuna mvua, umasikini wa kutupa. Nimeingia pale na timu yangu, tulikuwa kila tukienda kwa wale watumishi ambao wanafahamu huduma changa, tunafanya huduma, kila timu mkienda hivi ni 800,000. Yaani 800,000 zinaungua tu, zinaungua tu, zinaungua tu. Lakini sisi asset yetu sio fedha. Tunataka watu wenye moyo wa kumpenda Mungu, watu wenye moyo wa kumwabudu Mungu. Basi hata basi huko mbeleni kitokea tufungue na kanisa pale, watu waendelee kumsifu Mungu. Tumeenda pale vizuri, fanya watu kweli wanajaa uwanjani, mnapiga mambo vizuri. Baada ya hapo unakuta watu wananyoana nywele huko, wanafanya matambiko huko, wanachinja sio vitu vya ovyo ovyo. Yaani nyinyi mnamtaka Kristo, mnataka vya Kristo, lakini Kristo hamtaki. Kaondoka. Mpaka leo sijawahi kurudi tena. Na ni mpaka kesho sirudi. Na ni mpaka kesho kutwa sirudi. Otherwise labda nione watu wakiwa wamerekebika. Otherwise acha tuendelee, kama kuna shida Mungu tu ataonekania. Lakini mimi kule sikanyagi tena. Kwa nini? Ni mtumishi wa Mungu. Nimeona hapa panafaa kufungua kanisa. Nilipojaribu shida zimeibuka. Yaani sioni mwelekeo. Watu kabisa wana kabisa na moyo wanakutia moyo. Yaani hakuna tatizo, tuko pamoja. Walipopona tu mvua zikanyesha, watu wakaanza kuvuna, wakaanza kubarikiwa, wakaanza maisha yakaenda, familia zikakaa sawa sawa, wengine malengo yao yakatimia. Ilivyotimia tu hivi, kila mtu akarudi kwenye mila, akarudi kwenye mila zao. Nafanya nini hapo mimi? Tawi hili halizai, kata. Sasa hivi tuko hapa Arusha. Na Yesu aliposema kwamba pakatwe, nili pale ambapo pamekatwa pachipue lingine, sio lingine. Kwa hata kule ambapo nimekata, maana yake nasubiria wakati kama kutakuwa na chipukizi lingine, basi tarudi tu, hamna shida. Pakiwa na chimbuko lingine lenye moyo wa imani wa kumpenda Mungu, kufuata ya Mungu, no problem. Kama hamna, kuna. Kwa hiyo utaona kabisa kumbe utumishi mgumu unasababishwa na kuto kukata baadhi ya matawi. Matawi mengine yanastawi kabisa, unaona hapa pana mwelekeo, stawisha vizuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Unafanya biashara tatu, moja ndio ina mwelekeo, achana na hizi mbili, shika ile moja, tembea nayo. Una kesi mahakamani, umetafuta wakili huyu hapa, sawa? Wakili huyu hapa mambo yako hayaendi, achana naye, tafuta wakili mwingine. Unang'ang'ana tu wakili huyu, kisa huyu wakili mshikaji wako, rafiki yako, huyu wakili mjomba wangu au kaka yangu huyu au baba yangu huyu, lakini nampa kesi zangu, sishindi mahakamani, kusishindi. Achana na huyo wakili, tafuta wakili mwingine. Simple, rahisi. Hata ni katika nchi hii ya Tanzania, umekaa Tanzania ukaona mambo yako hayaendi, tafuta channel ya kuishia. Dunia hii ni ya kwetu. Yaani usio kwenye box la nchi moja tu hivi. Ukiona hapa TZ imezingua, toka, ondoka, using'ang'anie. Nenda zako. Tafuta sehemu nyingine, nenda kastawi huko. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo vyanzo vya uchumi viko vinne, na leo kwenye video hii tumeangalia vyanzo viwili ambacho ni mali pamoja na production. Chochote ambacho hakizai ondoa, kitakutia shida, kitakutia shida. Ni bora kuwa na kitu ambacho yani hicho kinazaa labda huduma, labda kinazaa ulinzi, kinazaa labda mapato, yani lazima kizae. Kama hakizai, ondoa, ondoa, ondoa kabisa. Kuna viongozi katika nchi hii wanapaswa kabisa waachie nchi hii, waiachie ili nchi iende, waachie kabisa kabisa hii nchi. Kuna baadhi ya vyama vinatakiwa viachie ili nchi iende. Haiwezekani. Miaka mingapi tuko sasa hivi? Karibia miaka 62 ya uhuru, tuko tu vile vile, maisha magumu yale yale. Hapana, watu watoe fursa na kwa wengine, watoe fursa na kwa wengine. Hii nchi ni ya kwetu wote. Hii nchi sio ya chama kimoja au viwili, hapana. Hichi kimoja kiendelee, kingine kishike. Hiki kimeshindwa tukafika sehemu ile ambayo tumehitaji hatukufika, kiachie tu kiroho safi. Na huko ndio kujenga demokrasia nzuri. Unaachia na hawa wanashika hivyo hivyo, alafu na nyinyi sasa ndio mnajipanga kwamba okay, tumejifunza sasa, ngoja inayokuja tukishika watu hawa tunapeleka Tanzania na kila kitu. Lakini cheki maisha yetu yalivyokuwa. Tuna kila sababu ya kuwa na uchumi mzuri, lakini angalia maisha ambayo tunaishi. Watu hawajui. Mimi nimetembea vijijini huku, naona watu wanateseka, watu wana mateso makali sana, makali mno. Watu hawajui, watu hawajui. Njoo huku mijini huku uone, wewe acha tu. Lakini angalia, kuna matawi ambayo hayazai yapo. Bwana asifiwe sana. Ni hivyo hivyo hata pia kwenye kanisa. Hivyo hivyo. Kuna viongozi ambao hawazai kwenye kanisa, hawazai. Yaani mtu tangu amekuwa kiongozi hakuna ambacho ameanzisha. Hakuna, hakuna. Atoke. Maana kuzaa ni kuanzisha. Kuzaa ni kuanzisha. Wewe tangu umekuwa kiongozi wa kanisa, umetuanzishia nini kipya ambacho kilikuwa hakipo kwenye kanisa? Kipi umeanzisha? Kweli tukikaa chini tunajivunia kwamba kanisa letu la aina hii au dhehebu letu hili, kwa kweli kiongozi huyu ametufanyia hiki. Kipi? Na wewe askofu umekaa tu unamwangalia tu. Huyu ndio atakuwa sehemu mojawapo ya kuua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine sio kanisa, ni familia tu. Familia tu. Huyu mtoto mmoja ni mkubwa, mtoto mkubwa, lakini mtoto huyu kila siku ndio ambaye anatia hasara kwenye familia. Anaenda huko anaiba, anakamatwa na polisi, anawekwa ndani, baba mama mnahangaika kwenda kumtoa, shida tupu. Toeni mtoto akajitegemea mwenyewe huko, aende. Na asipige simu kabisa, ili kwanza ajifunze maisha. Akishajifunza akielewa, basi ndo aje huko asitutie hasara. Ndio wakati mwingine tu ni familia tu, mtu mmoja anaweza akawatia mateso, mmoja tu, na wengine mmekaa tu mnaangalia tu, mnaangalia kabisa, kabisa hivi, mtu mmoja, one person, mtu mmoja tu, na wengine mmekaa tu mnaangalia tu hivi. Matawi yasiyozaa katika uchumi huwa tunashughulikia production, tunashughulikia vinavyozaa. Masikini wote duniani, wote chunguza, wana vitu visivyozaa, wana mapooza, wana marafiki wasiozaa. Rafiki hata ukiwa na shida ya chumvi ya kusaidia, sasa wa nini? Wamezungukwa na watu wasiofaa, watu ambao hawazai, wana akili ambazo hazizai, wapo kwenye mazingira ambayo sio productive, mazingira ambayo hayazai, na wamekaa hapo.
Chunguza masikini wote duniani wote, angalia kitu ambacho kinaitwa production hawana wao wenyewe, hawazai. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza uchumi zingatia haya manne. Cha kwanza ni akili yenye maarifa, nimezungumza vizuri. Cha pili utawala, upande wa mifumo, kazi, nini, jeshi au tunasema itikadi. Lazima kuwe na itikadi kali. Cha tatu nikasema ni mali, cha nne ndio production. Vinne hivi. Hivi vinne ukiwa navyo lazima uende. Lugha yetu ya mtaani lazima utoboe vinne hivi. Yaani ukawa na akili yenye maarifa. Na kule kwenye akili nimeongea kuna aina za akili uwe nazo, ziko tatu. Fuatilia kule. Ya pili ni utawala. Kule nimeongelea kule mifumo ile, nimeongelea vingi sana kule. Tatu, mali. Uwe na vitu ambavyo vina uwezo wa kukusaidia. Nne, hivyo vitu vizae, vikuanzishie. Saa ngapi uwe maskini? Saa ngapi? Saa ngapi uwe na hali ngumu? Yaani wewe hapo una akili, una aina yako ya maisha ambayo unaishi, kuna jinsi unavyotumika, alafu una vitu ambavyo vinakusaidia kufika malengo, alafu una vitu ambavyo pia vinakuzalia mali zingine. Saa ngapi? Saa ngapi uwe na hali ngumu? Lakini umekuwa ni mvivu wa kufikiria. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuletea watu ambao ni productive, wewe unawatreat kwa jinsi ambavyo wewe unataka. Kumbe huyu mtu anatakiwa umtreat kulingana na kile kilichoko ndani yake. Ndio. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya baraka. Wiki ijayo au katika video inayokuja tutaingia katika sehemu, katika session ya pili. Hii ilikuwa ni sasa hiyo si nitakaje kwa Kiswahili. Ilikuwa ni kama kipindi cha kwanza tuseme hivyo. Ni session ya kwanza ambayo ilikuwa inahusu kuangalia tafsiri, kuangalia asili na vyanzo. Tutakwenda kuangalia sasa sehemu nyingine ya pili ambayo nitaiongea nafikiri siku ya kesho au wiki ijayo. Mungu akinipa neema ya kukaa kwenye kamera basi nitaingia katika eneo lingine ambayo itakuwa ni session ya pili. Mungu akubariki sana. Haya niliyokufundisha yasiingie hapa yakatokea huku, yaingie hapa alafu chakata, yafanyie utafiti, fanyia research, tafuta maandiko yake, alafu utaona na Mungu atakuinua. Lakini pia tuna video ambazo tumefanya, video za uongozi, za utawala, ziko nyingi sana. Kuna video inaitwa Roho ya Uongozi katika Ufalme, ziko tatu. Fuatilia zile video, zitakufundisha jinsi ya